Hebu mie.
Na tabia kunifatisha maneno mdomoni nitakuja kukuumiza wewe. Yaani umekaa kijiweni wanaume wote pale mabodaboda umejiachia ngee, hauna hata aibu.
Tena unakuja juu juu uka, yaani wewe sijeni kikweli mimi natamani hata siku moja niamke kunikuta umeyeyuka. Umekuja kuletea fedhea mtaani kwangu, watu wote wananishangaa mie. Kontaa ngulinguli ya mtaa unaletea fedhea.
Wewe, shule imekushinda. Hivi wewe mbona unapenda kuzua taharuki wewe? Yaani umekaa pale mabodaboda kibao nakwambia umejiachia ngee, mwanamke uko peke yako tena mtaani, mimi natamani uso wangu wote nywele.
We koma we. Ukizoea wacha taratibu. Changudoa uliyekosa ndoa wewe. Na kwa nini unaniendea mbio? Kwa nini unaniendea pupa? Hivi tangu lini mtu akapangiwa mahusiano? Eh? Unakuja pale unachamba ngenga we chamba ngenga sana.
We kwa mahusiano gani?
Mimi nilikuwa nakuona amana, kumbe una umaana una umaana wote.
Wewe unanitoa maana mimi leo. Kwa hiyo umehama kwa wale waimba singeli umehamia kwa mabodaboda. Alafu nakuelekeza unaniambia nakujia pupa. Wewe punga sasa nitakunyonga wewe. Unajua mimi nimetumia gharama ngapi kukusomesha wewe? Sasa nisikilize, twende ukaoshe vyombo.
Yaani ulichokifanya hunani wala ufanani. Unajipigisha kelele pwapwa kibao, maskini ya Mungu unajifedhehesha.
Sina muda wa kujibizana na wewe tena. Twende ukanifanyie kazi zangu zote.
Hasidi usiye na nuru wewe. Tena nakwambia ukome, ukizoea wacha taratibu. Unaponiona na bwana wangu sitaki nyunyunywi wala nyunyunywi. Uvivu tu unashinda kufanya kazi ndogo ndogo.
Unanijibu nini? Unanijibu nini? Unanijibu nini wewe? Wewe.
Nakujibu nini nini?
Hey!
Nini?
Anataka kupigana eti anataka kupigana, mtoto nimemlea mwenyewe anataka kunipiga.
Nini? Nini? Nini?
Wewe unataka kunipiga mimi?
Dada, nitakurukia kidagaa.
Wewe. Wewe.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.
Hey. Eh baba, habari za asubuhi.
Salama.
Sasa hapa ndani si tunakaa wawili, mimi na mdogo wangu Pungasese. Wewe mwenzangu vipi? Maana nimetoka asubuhi leo nilienda Magufuli kupokea mizigo yangu. We nani?
Mimi mgeni wake.
Mgeni wa nani?
Wapunga sese.
Eh?
Mimi mgeni wake Pungasese.
Hey!
Mbona maswali mengi? Umekuwa kama mtu wa NIDA. Kashakwambia ni mgeni wa Pungasese, usitokelee kitu gani? Jamani ya Mungu mengi ya kuku mayai.
Kwa hiyo sasa Pungasese wewe umeamua kuniletea laana, kunidhalilisha humu ndani.
Pita huku baby. Msisha maliza kupiga mswaki, ingia chumbani.
Baby, baby, wewe unaenda wapi? Wapi anaenda?
Mwache bwana wewe, usimshike. Yaani ungefanya kusubutu kumfanya pa. Ungejua hujui kama sio kila nyanya ni za kachumbari, nyingine masalo.
Kwa hiyo hili dangulo sasa. Yaani hapa ni dangulo, hapa hamna heshima tena. Umeanza kuleta wanaume ndani, si ndio?
Heshima gani unayozungumzia wewe? Nimekaa uchi, nimejinyea. Hivi wewe upoje? Mbona unapenda kuniingia maungoni lakini hivi hapa tupo kwenye nyumba ya urithi.
Pungasese, unataka kuishi na mwanaume wako, naomba ukatafute dalali upange chumba.
Kidampa mchovu wewe.
Kwa nini unaniletea dhalili humu ndani lakini hizi si dhalili? We kaka, ngoja kwanza.
Mwache mpenzi wangu. Penzi niko nalo na nabaruza nalo.
Mpenzi wako huko.
Ndio nishapenda utumbo, usiogopi nzi. Mwache mpenzi wangu jamani dada. Gani? Sasa mmiliki wa password za moyo wangu, kutokana na changamoto za kila siku ulizokuwa unasema oh, sina simu, sio kitu gani, nimekufanyia surprise. Pokea zawadi basi na wewe.
Hapa mamkali umeua. Oa.
Hiyo simu ya mkopo hiyo kila wiki inabidi tupeleke shilingi 14,000. Lakini hapo mimi nitakuwa namaliza kama zipe zipe, nitakuwa namaliza hapo, nitakuwa nakulipia.
Oa hapo umeua mamkali. Yaani kupo ndani katika vipengele vyangu kwa nafeli. Ila hapa umeua sana mamkali.
Unaona mimi ninavyokupendezesha eh?
Naona.
Na kudamshisha, alafu malaya sogodo waje juu juu, nitakuja kumtia mtu chupa shingo.
Haiwezi tokea, haiwezi tokea.
Mimi mashegesha yangu sio madogo madogo.
Nakujua.
Sijapoa sijaboa.
Nakujua mamtu.
Sasa hapo inabidi simu uweke chaji ijae ndio uanze kutumia. Ngoja mimi niende juu hapo nikapagamisa kidogo nikutumia hata kila cha vocha.
Ndio.
Si unajua ina kutilitili.
Mimi nakusikilizia mamtu.
Basi weka chaji basi kwanza.
Haimeisha hiyo.
Ah.
Vitu vidogo sana.
Narudi hapo mbele kwa password za moyo wangu. Asikuzingue mtu hapo.
Sawa mamtu.
Ndiye mimi, nani asiyenijua? Jamani, familia jamani na baruza hatari. Omari Kopa rest in peace. Watu paka wamepewa mtaa. Hatari. Shaona sehemu eh.
Damu kubwa. Ngoja kwanza. Mwenzio kwanza hapa unionavyo nina ubao hapa.
Uba.
Alafu kwanza naomba unisaidie kitu kimoja. Mmiliki wa password za moyo wangu simu yake imeshazimwa. Si unajua ile simu ya mkopo?
Kwa hiyo mimi nanihusu nini?
Naomba nisaidie hapo kama una shilingi 2000 au shilingi 10,000 tu, maana kila mwisho wa wiki inabidi nilipie shilingi 10,000.
Sina keshi wala kwenye simu. Alafu wewe zipe zipe. Hivi utakuwa lini wewe? Kwanza umeshaleta jakamoyo hapa nyumbani. Unaenda kumkopea simu yule mwanaume mzima amesimama wima anavaa suruali zake zinafunga vizuri na vifungo, analipiwa simu ya mkopo jamani. Hemu kuwa basi katoa hata kwa watoto yatima hizo pesa kama una kazi ya kufanya.
Una roho mbaya, unaendekeza usda. Na nilikuwa nakupima imani tu, nilikuwa najua utonipea hata shilingi 10. Wewe mwenyewe maisha yako ukilala kulaleki, ukiamka kudadeki.
Hata nikikupea utanishukuru, una shukrani lini ulipewa? Lini ulikuwa na shukrani?
Toa shanga hizo bwana wewe mwenyewe almagharibi almashariki mahakamani hurumie. Hasidi kisoda wewe. Kibwengo wasiwasi. Na una roho mbaya sana wewe. Na kwa taarifa yako bwanangu nitampa hela kwenda kulipia simu yake na atarudi hewani.
Unalaana wewe, unalaana, unalaana, umerogwa.
Mimi na kubwa kubwa hadi ndogo ndogo nazimiliki. Pwetelea pwete.
Bibi wewe, mtaka mwanzo mwisho anaujua mwenyewe. Wakilanga aliliwi wala alaliwi matanga. Zege hailali kilala inaganda, uza ule kopesha ulale njaa. Umeleta mzigo humu ndani. Vyakula vya humu ndani vya familia, hii nyumba ni ya familia. Yule baba naomba mtafutie chakula. Habari ya kuwa tunapika chakula na yule bwana anakula humu ndani, bwana wako wewe, mimi anitie kashda nimalize nguvu sitaki.
Basi ufikege kituo cha mwisho. Kuimba kupokezana. Nisikilize, mimi mwenyewe nilikuwa nalitaka hilo jambo. Tugawane unga. Kiloba cha unga kile kimeshafika kati pale. Chukua unga wako na mimi nipe unga wangu. Kwanza mwenyewe kupika hujui, unapika pika tu kila siku hapa na kazi ya kuchafua vyombo. Naomba kila mtu apikie chungu chake. Mimi mwenyewe nilikuwa nalitaka hilo kwa sana.
Msubiri nikuulize punga la mapunga. Wewe ugawane unga na nani?
Unauliza una twitwi, kwani unga ulinunua peke yako? Silitoa makoto yangu. We dada wewe usitaki kunyamsha vinywa leo, naomba tugawane huo unga. Ehe, siye kamwaga mtu damu za pinki.
Sasa naomba unisikize jambo hili moja. Yule bwana ndani nataka aondoke. Manake naona nakulealea. Nataka yule bwana aondoke.
Sanamu la besmini wewe ondoke, kwani unalala naye wewe? Sina lala naye mimi. Au unamtaka? Mbona unakuwa na ashura mkubwa?
Hivi unajua una adabu wewe?
Hapana, lazima nikwambie ukweli.
Wewe adabu huna wewe punga sasa unaniambia mimi nakutaka wewe mwanaume wako.
Kitu gani? Na tugawane tena, nisikilize dada. Kila mtu apike chungu chake.
Unajua punga sese?
Kila siku unapika maharage.
Unajua wewe nimekuangalia.
Punga sese, punga.
Hey. Shemeji, naona leo unaenda kutembea tembea kutafuta kazi. Lakini sasa mbona ili koti aliendani na umevaa eleni? Shemeji unayakuza.
Una dogo wewe. Ah, mbona mimi kazi ninayo kitambo? Mbona una dogo?
Una kazi gani wewe? Unalala unaamka, unalala unaamka, kazi ipi na koti lako kama meneja masoko?
Na kazi.
Ili saa nzima kweli.
Unaionaje?
Hivi kwanza kwa nini tu usitafute shughuli ya kufanya huko, utafuta hata mama likakulea? Wewe uone unamchosha msichana anatafuta hela kama kichaa. Angalia ndani amekula nguo. Unaenda kuangalia mpira.
He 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 he. Nyie ya Mungu mengi ya kuku mayai. Mimi nakwambiaga kila siku we dada, unamtaka mwanaume wangu. Haya nimekushuhudia hapa na mambo kwa ushahidi. Eti ulikuwa unamshika shika mwenyewe unamshika kwa mapenzi.
Haki ya Mungu.
Mimi siwezi kumtaka lakini.
Wewe usiongee kitu, mlike password za moyo wangu. Mimi najua kabisa wewe huwezi kuwa na hisia na mtu kama huyu. Swapu swapu bin mswapuzo huyu.
Sikiliza. Wewe mi sio wewe, mi sina haja ya kutembea na hichi kitu chako, umesikia? Wewe huyu bwana wako wewe unamweza wewe, mi siwezi wala sina huo muda. Wewe mimi nilikuwa nakutongoza wewe.
Ulikuwa unamtongoza, nimekusikia kila kitu.
La, mie huyu labda tu nikuelekeze, mi siwezi kutembea na hichi kikaragosi.
Mlika password za moyo wangu, nenda kazini bwana, achana naye.
Huyo huyo we.
Baadaye ni muache bwana nyambizi wewe uliyekosa haya, asili kisoda wewe.
Hivi ujisikie aibu punga sese kuwa na jamani jamani jamani.
Una lolote unamtaka.
Alo, bora nusu shari kuliko shari kamili. We nini mimi yule?
Na pentashari baba.
Eti bwana akiitwa maonye bwana naona toka.
Wewe unatampata mtu kama huyo sasa bwana wako wa mchumba, toa shanga hizo bwana.
Wa nini mimi wa kazi gani? We mnipishe we.
Nini? Nini? Siogopi dudu wa mende njoo. Wewe like kuma
Oa mimi bwana niondoke bwana. Ah.
wewe buruza unasubiri nini?
Naenda. Wewe dada kila siku ananisema mimi, kila siku ananisema mimi.
Ujengue.
Sikia, sisi wenyewe kwetu kuna nyumba kali tu. Tunaishi vizuri tu na bi mkubwa kanipa chumba. Mimi nakaa kwa unyama tu, msosi nakula. Hapa nakuja hapa na kustiri mdada wako anapiga kelele sijui ananitaka, mtu mwenyewe ana soksi kama rede. Mimi naenda bwana.
Nyangu midume unaenda wapi?
Naenda, niache naenda.
Tulia. Nipe simu yangu ya mkopo.
Ah!
Simu yangu ya mkopo ndio, nipe simu yangu ya mkopo.
Chukua simu yenyewe ya mkopo. Hata hela kunilipia unashindwa. Yaani sasa mtu kama unashindwa kunilipia simu wewe.
Una fadhila, ufadhiliki.
Naenda bwana.
Nyangu midume kwendaga buruza bwana.
Nenda.
Kwendaga huko miguu kushoto kutupu. Mtu gani nakulisha kila siku? Una kazi ya maana unashinda hata kwenda kuhangaika huko. Wanaume wenzako wanabeba mazega, wewe upo upo tu kama kishipa. Wewe mtu au mfu? Na kasahau laini yake. Hii laini ngoja hata laini yenyewe nimemsajilia mimi, naenda kuivunja. Yaani kalikotoa nafsini. Laini yenyewe naivunja.
Sasa diadia yule nyangu midume nishamfukuza. Kwa sasa nipo huru, ila nimepata mwanaume, maana huyo sio nyangu midume, ni mwanaume wa maana. Anataka kunioa, anipe nusura dada yangu, fanya kama unaona mama yake Amina.
We. We. We.
Kwa hiyo habari ya mjini ndio hiyo.
Jamani. Hey! Jamani leo kwetu mimi nitafunga maturubai mpaka barabarani, na unavyojua mdogo wangu una damu na nguo, ilo gauni la harusi mama yangu mimi nitalinunulia wapi jamani? Hamna kumwalika ndugu yetu yoyote. Unawajua wale ndugu zetu walivyokuwa wachawi. Maanake wanaweza katuletea harusi hapa ndoa ikawa ndoano tena mwenzangu, siku ya harusi tena unaonekana umepaka poda kama umemwagiwa majivu. Yaani nataka mdogo wangu kovyala mwayo kovyala gawi.
Kwa hiyo dada, ndoa tunayo na tunabaruza nayo.
Yaani katika kitu kilichonifurahisha kwanza mdogo wangu ni kuniletea mtu mwenye hadhi. Si umesema ana kazi nzuri?
Alafu dada, tabia ya kuomba hela mashemeji zako siitaki. Yaani ikome kabisa na uiache taratibu.
Sasa ndugu yangu hayo mambo mengine niachie mimi. Mimi ni dada. Unajua ninapokuwa mkubwa lazima mimi umri wangu kwanza si unaona unaenda mdogo wangu. Kwa lazima nisaidiwe shemeji la yake aombwe.
Ah, unajiendekeza bwana we, kitu gani? Omba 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 omba. Ah, mimi kikweli una yaani hiyo ni fedhea. Unashusha brandi.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese jamani punga nawe noso punga.